Patia dakika 3, mimi nitaongelea tu mada moja peke yake ya Raila Odinga pale Nyanza. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi, my name is Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027. Mr. Speaker, mimi acting MCA, thank you Mr. Kim. Mr. Speaker, mimi najua Raila Odinga ako kwa government. Kwa sababu kama Raila angeingia kwa hii government, Ruto na Gachagua walikuwa wanaenda nyumbani wote. Hii vita ambayo ilikuja kama baba ameingia wakaanza kuwekelea kwa Gachagua, hii ilikuwa mtego ya mnada. Wadanganye wa Kenya ati Gachagua ni mubaya, waanze kuchagua wezo akina Mwangi wa Iria watuibie. Mwenye alitulazimishia corona Mutahi Kagwe, mpaka akasema ukipatikana nje saa 10 unashikwa na pesa, akafyonga, wakaenda mitini. Mr. Speaker, Raila Odinga mdozi wake William Samoei Ruto ambaye anamsaidia kampeni ya AU ndiye anapoteza watu, anakuanga na Ruto daily State House pale. Hiyo sio maneno ya Raila Odinga kuja kwa public media kutuambia, aende State House aambie Ruto kwa nini watu wanapotea, aende huko. Sisi kama wananchi, Mr. Speaker, enough is enough. Hata mimi nilipigiwa nikaambiwa next ni wewe. I'm ready. I'm ready. Mimi kama Mluya niko na watoto wawili, nikikufa watoto wataniita, sina hasara. Mimi sina hasara kwa maisha saa hii, ni kukula na kukufa. Mluya ukishazaa mambo ni mawili, kukula na kukufa. So hii government, Mr. Speaker, sisi kama vijana hatutanyamaza, na Raila Odinga kuwe straightforward, awache kwenda kwenda kombo. Kama ameona AU imegonga mwamba, I withdraw mapema, akuje tukae upinzani. Sisi hatutaki hii government ambayo inapoteza watu, inatisha watu. Na mdozi wake juzi jana Ruto anasema ati Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa na watu wanakufa. Yesu anazaliwa wakati watu unapoteza watu. Government ambayo ilikuwepo hata afadhali Moi. Mr. Speaker, afadhali Moi. Ruto is so dangerous. Ruto ni terrible. Ruto ni kama Aviator. Ruto ni kama Aviator. Anaamuka na wewe chwa. So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Na mimi nataka nishauri Raila Odinga. Thank you. Nataka nishauri Raila Odinga. Wewe unajua vijana wanapotea Kenya na unashindanga na mdozi wako. Ambia mdozi wako hata apoteze watu. Nyinyi ambao mna support Ruto kwa hii bunge, mko na shida 2027. Saa hii hatuwezi waguza. Tutaanza kuwasalimia 2027 nyinyi. Mtatengeneza platform yenu ya kukampeni kama bure, mtapigwa kama purukenge na hiyo serikali yenu. Thank you, Mr. Speaker.